Kuna kitu kinachoitwa uwezo na kuna kitu kinachoitwa uweza. Kwa Kiingereza wameweka vizuri, kuna mightiness, na hiyo mightiness inatoka kwa Almighty God, Mungu muweza wa yote. Anaitwa ni omniscience, anaitwa ni omnipotent, anaitwa ni omnipresent. Yuko mahali pote, omnipotent, ana nguvu zote, omniscience, anajua kila kitu. Kwa hiyo haya ndio majina ya Mungu. Na sasa kama vile ambavyo shina linatoa uwezo kwa tawi, na Mungu ambaye ni Almighty, mwenye uweza, ana uweza wa kukupa uwezo. Kwa hiyo uwezo haupatikani mpaka upokee kwa mwenye uweza. Kwa hiyo uweza ni kiwanda ambacho kinatoa uwezo kwa watu. Sasa Mungu ana uweza, mwanadamu anapewa uwezo. Yesu Kristo asipokuwa katika maisha yako, huwezi kupata uwezo. Kesi kubwa ambayo ninailalamikia kila siku ni pale ambapo tunamuomba Roho Mtakatifu, alafu anapokuja anaanza kutuelekeza vya kufanya, alafu sisi tunaanza kujifanya tunajua kuliko yeye. Anapokuambia ni wakati wa kwenda kwenye maombi, wewe unasema siwezi kutoka kwenye kazi yangu, siwezi kutoka kwenye shamba langu, siwezi kutoka kwenye biashara yangu, kana kwamba hiyo biashara una garanti naye, kwa sababu Mungu angeliamua tu kuondoa ulinzi kidogo tu. Wakati unapoendesha pikipiki unaenda mahali ukapata ajali, hiyo mikono ikavunjika, hautakuwa tena na uwezo wa kufanya hicho ulichokuwa unakifanya. Utabaki kukaa chini na kuanza kulishwa. Kwa hiyo Mungu anapokuambia ungana na mimi ili nimpige shetani ambaye anaweza akaleta madhara kwenye maisha yako, wewe unasema hapana. Kwa hiyo unazitegemea akili zako, na unapozitegemea akili zako Mungu anakuacha.